Wakati huo huo, ufadhili wa mabilioni ya dola kutoka kwa serikali ya China unalenga kuimarisha ujenzi wa reli, daraja, barabara na bandari katika nchi 70 ili kuimarisha biashara kote duniani. Ujenzi wa reli ya kisasa ya Madaraka Express nchini Kenya ndio mradi mkubwa zaidi wa ujenzi barani Afrika kutekelezwa na China tangu enzi ya ukoloni. Katika sehemu ya kwanza ya makala yanayoangazia miradi ya China, tunaangalia iwapo mradi huo wa reli uliogharimu dola bilioni 5 unainufaisha Kenya sawa na China jinsi ilivyoahidiwa wakati wa kusaini mkataba kati ya nchi hizo mbili.
Ni mradi mkubwa wa miundombinu kuliko yote kuwahi kushuhudiwa katika historia ya Kenya. Thamani ya dola bilioni 3.8 kwenye uchumi wa nchi hiyo. Ni sehemu ya makubaliano yaliyofikiwa na China kusaidia ujenzi wa mtandao wa reli katika Afrika Mashariki. Imepewa jina la Madaraka Express linaloambatana na sikukuu ya kuadhimisha uhuru wa Kenya. Na katika mwaka wake wa kwanza, reli hii imewapa Wakenya uhuru na matumaini mapya. Gharama za usafirishaji pia zimepungua kwa nusu nzima, faida zaidi kwa biashara na matumaini ya ongezeko la fursa za kazi. Treni hii maarufu kama Standard Gauge Railway, kwa kifupi SGR, ni kiunganishi muhimu kinachoashiria mipango mikubwa hata zaidi. Mradi mkubwa wa China uliopewa jina la Belt and Road Initiative ni mpango wa takriban dola trilioni 1 wa kufadhili ujenzi wa reli, bandari, barabara na miradi mingine mikubwa katika takriban nchi 70 duniani kote.
So these infrastructure projects are not altruistic aid projects. What the Chinese get out of it?
Kwa hivyo miradi hii ya miundombinu si ya kimisaada tu. Makampuni ya Kichina yanapata zabuni na mikataba ya kiasi kikubwa cha pesa, ambapo pamoja na kupata mikataba hiyo ya kibiashara, makampuni hayo pia huyavuta makampuni mengine madogo ya kuleta bidhaa na vifaa na hivyo kuyashirikisha kwenye miradi hii.
Miradi ya Belt and Road ni thibitisho la azima ya China kuwa mshirika mkuu wa kibiashara na nchi za bara la Afrika.
Everything is negotiated in China.
Kila kitu kinajadiliwa nchini China. Pesa zinalipwa China kama vile za SGR. Kinacholetwa Kenya ni deni tu.
Ili kujenga awamu ya kwanza ya reli hii, Kenya ilikopa karibu pesa zote, dola bilioni 3.8 kutoka kwa China. Na ni vivyo hivyo kwenye awamu ya pili inayoendelea kujengwa, ambapo Kenya iliomba mkopo wa dola bilioni 1.5. Madeni haya yanaifanya China mkopeshaji mkuu wa Kenya kuliko nchi nyingine yoyote. Kenya ilipewa muda wa miaka 5 kabla ya kuanza kulipa mikopo hiyo, lakini kuanzia mwaka wa 2019 uwajibikaji wa kulipa madeni hayo utaongezeka kwa zaidi ya mara 5. Wakosoaji wanahofia kwamba deni hilo litakuwa na athari kubwa kwa mradi wa SGR ambao wanasema umenaswa na mtego wa sera ya diplomasia ya mikopo inayotumiwa na serikali ya China.
The magnitude of those loans in
Ukubwa wa mikopo hiyo ikilinganisha na pato la jumla la taifa ni masuala muhimu ya kujadiliwa, na sidhani utafiti wa kutosha umefanywa katika masuala haya, na ndiyo sababu ninasema kuna haja ya kuwa na wasiwasi.
Maafisa wa shirika la reli la Kenya, shirika la China Road and Bridge Corporation na hata ubalozi wa China mjini Nairobi wote walikataa ombi la Sauti ya Amerika la kufanya mahojiano. Kote barani Afrika mahitaji ni mengi. Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB inasema nchi za Afrika zinakabiliwa na upungufu wa kati ya dola bilioni 70 na bilioni 108 za ufadhili wa miundombinu kila mwaka. China imeahidi kutoa dola bilioni 70 za kufadhili miradi ya Belt and Road barani Afrika.
So there's some justified skepticism on the part of the World Bank and other international financiers on the
Benki Kuu ya Dunia na taasisi nyingine za kifedha zina shaka kuhusu faida ya kiuchumi ya miradi hii mipya ya reli. Makadirio ya iwapo shirika la reli la Kenya limefaulu katika mradi huu yatategemea endapo lengo la kiasi cha mizigo litafikiwa. Hii itategemea kwa kiasi kikubwa jinsi China na Kenya zitashirikiana kutoa ujuzi na taaluma kwa wenyeji ili kudumisha mradi huu wa reli.
Kwa sasa ni mapema mno kusema iwapo Madaraka Express itakuwa tegemeo kuu la maendeleo kwa Wakenya wote, lakini hapana shaka kwamba China ndiyo mshindi na tayari imeanza kuona faida yake. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.